Katika ukabidhaji wa magari manne kwa ajili ya mradi wa eStream ambao ni mradi wa kuleta mapinduzi ya elimu ya ufundi Afrika Mashariki, na Tanzania ikiwa ni moja ya nchi tatu ambazo zimepokea fedha hizo kwa ajili ya uendeshaji wa mafunzo ya anga pamoja na mafunzo mengine ya usafirishaji kwa umahiri ili kuendana na kasi ya kimataifa.
Asante sana maafisa mradi wa eSchool, karibuni kwa ajili ya picha ya pamoja. Maafisa mradi wa eSchool kwa haraka, maafisa mradi wa eSchool. Wanafunzi wa KBQ tunajipanga hapa kwa haraka mara baada ya maafisa mradi.
Basi ndipo Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako akatoa agizo hilo la kwamba vyuo vyote ndani ya siku hizi tatu hakikishe kwamba fedha za kujikimu zimeweza kufikishwa kwa wanafunzi wote ambao wameingia vyuoni kabla ya Ijumaa ili waweze kuendelea na masomo yao kama kawaida, la sivyo hatua kali zitaenda kuchukuliwa juu ya wale ambao ni wasimamizi wakuu wa vyuo hivyo.
Ni swala la utoaji wa fedha kwa ajili ya wanafunzi ambao ni wanufaika wa mikopo inayotolewa na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo wakati anafungua vyuo kwamba wanafunzi wanapofika vyuoni wapate fedha zao, na serikali ilikwisha peleka fedha, jumla yake ni shilingi bilioni 122 katika vyuo vyote ambavyo vina wanufaika wa elimu ya juu, ambapo fedha hizo kulikuwa na fedha kwa ajili ya posho ya kujikimu wanafunzi, chakula na malazi, lakini pia fedha kwa ajili ya vyuo vyenyewe kama sehemu ya ada ambazo wanafunzi wangepaswa kulipa. Sasa wizara imekuwa ikifanya ufuatiliaji na tunapongeza baadhi ya vyuo kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hata Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine walianza hata kuwalipa wanafunzi kabla ile tarehe 1, kwa maana ya kwamba wenyewe waliweka usajili wa wanafunzi tarehe 27 na wanafunzi walikuwa wanalipa kadri ambavyo wanasajili. Lakini ufuatiliaji wa wizara unaonyesha kwamba kuna baadhi ya vyuo mpaka leo hii siku ya tatu bado kuna wanafunzi ambao hawajalipwa, na maelezo wanayoyatoa ni kwamba bado wanafunzi wanaendelea kusaini kwa sababu lazima mwanafunzi ajisajili, asaini ndio alipwe. Kwa hiyo kama wizara na kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunasisitiza kwamba vyuo vitekeleze kikamilifu maelekezo ya Mheshimiwa Rais, waache kufanya kazi kwa mazoea, waangalie namna ambayo watawezesha wanafunzi kadri mwanafunzi anavyokuwa na saini wao wanapewa fedha zao, na kwa maana hiyo kwamba wanafunzi wote ambao tayari wamekwisha ripoti vyuoni, ikifika Ijumaa wao wamekwisha lipwa.